Kufanya biashara zao. Sisi tumekuwa tunatunza wakimbizi miaka na miaka, tumekuwa na kambi za wakimbizi. Mradi wa kuboresha eneo la soko ni mradi ambao shirika lolote la kimataifa lingeombwa lingetekeleza, lakini kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Kibondo na mbunge na serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa wilayani wala mkoani haijali watu wanafanya shughuli zao katika mazingira gani, soko liko katika hali ile ambayo tumeiona. Tungeweza kusema tusubiri tufanye uchaguzi, tuchague madiwani wengine, tuchague wenye viti wa vijiji wengine, ndio tuweze kuanza kufanyia kazi soko lile. Nimeona bado hatuwezi kuwa na mvua zingine misimu mitatu ili kuboresha mazingira ya kufanyia kazi ya wananchi wetu. Mimi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nimeamua kubeba swala la kuboresha soko la Kibondo mimi mwenyewe. Tutakutana na wafadhili mbalimbali, hatuone kama halmashauri itakataa kwa sababu fedha zimetafutwa na Zitto. Sisi hapa uchumi wetu wa hapa Kibondo muda mrefu sasa ni uchumi ambao unategemea ukarimu wetu, ni uchumi wa ukarimu, kwamba kwa sababu muda wote tunahifadhi ndugu zetu wanaopata changamoto katika nchi zao ambao wanaitwa wakimbizi, jina ambalo Mwalimu Nyerere alilikataa. Wakimbizi wa kwanza wa Burundi wa mwaka 1972, Mwalimu alikataa waitwe wakimbizi. Mwalimu alikuwa anawaita wageni wa kazi, kwamba huwezi kuwa wewe ni Mwafrika kutoka nchi ya Kiafrika ukapata changamoto kwenye nchi yako ukaenda nchi nyingine jirani ya Kiafrika halafu ukaitwa mkimbizi. Wewe umekwenda kwa ndugu zako kujibanza, hali ikiwa shwari unarudi. Na ndio maana wakimbizi wa mwaka 1972 na kuendelea walipewa vijiji. Ndio maana tuna vijiji vya Mishamo, tuna kule Ulyankulu Tabora, walipewa vijiji na wengine baadaye wakafanywa kuwa Watanzania. Sisi hapa kwa sababu ya sera za kisasa toka mwaka 1993 tunaita ni wakimbizi, sawa, hivyo hivyo wakimbizi. Lakini ile kazi ya ukarimu inapaswa kuwa na faida kwa watu wa Kibondo. Ndio maana walivyotaka kulazimisha wakimbizi kuondoka na mashirika kufungwa hapa, nilisimama kwenye jukwaa hili hili hapa nikapinga, nikasema hapana, watu warudishwe kwa hiari na mashirika yaendelee kuwepo, angalau uchumi wa Kibondo uendelee kuwa na maana. Lakini nimepewa taarifa kwamba hivi sasa, na mwenyekiti wa jimbo ameongea, watu wa Kibondo hawawezi kufanya biashara kule makambini na watu wa makambini hawawezi kununua biashara huku kwa sababu mkuu wa makazi amezuia. Sera yetu ya wakimbizi ni ile ile. Idara ya wakimbizi ni moja nchi hii, iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ndio inayohudumia Nyarugusu kule Kasulu, Na ndio inayohudumia Nduta hapa Kibondo. Iweje kule Kasulu wakimbizi na wananchi waruhusiwe kufanya biashara, hapa Kibondo wakimbizi na wananchi wasiruhusiwe kufanya biashara? Kama sio hujuma dhidi ya Kibondo ni nini? Ndani ya mkoa mmoja, idara moja ya wakimbizi, wizara moja, waziri mmoja, katibu mkuu mmoja. Una mkuu wa makazi, mkuu wa kambi Kasulu Nyarugusu, na una mkuu mwingine Nduta Kibondo. Wakule Nyarugusu biashara zinaendelea, na mnaona namna ambavyo pale Makere kunabadilika kila siku mkipita. Hapa Kibondo biashara marufuku. Na muagiza mkuu wa kambi hapa aache uchumi wa ukarimu wa watu wa Kibondo ufanye kazi, biashara ishamiri Kibondo, mzunguko wa fedha uongezeke. Aache mambo ya kufunga kambi, aruhusu kama ambavyo Nyarugusu wanaruhusu. Na hili nitalibeba kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni, ili kama kuna maagizo ambayo yametoka wizarani, manake wana mambo yao, wanasema hali ya usalama Nduta sio inahifadhi majambazi na kadhalika. Ndio maana tuna polisi, tuna usalama wa taifa, tuna jeshi. Hawalimi, hawana kiwanda, lakini wanakula, wanalisha ndugu zao, wanajenga, kwa sababu wapiga kura wanawalipa kwa kazi hiyo. Kazi ya usalama sio kufanya uchumi wa Kibondo udorore. Kazi ya usalama wafanye kazi yao ya intelligence kwenye makambi, watambue watu wenye nia mbaya, wawashughulikie, lakini uchumi wa Kibondo ufanye kazi kama kawaida. Kwa hiyo kama mkuu wa kambi ya Nduta hapa hayupo, mimi simjui, maana inawezekana yuko hapa simjui, lakini najua vijana wa idara ya usalama wa taifa wako hapa, wapeleke hizo salamu na nitawasiliana na waziri tulitatue hili jambo, biashara Kibondo ifanyike kama kawaida. Kibondo haiwezi kuendelea kuwa nyuma. Nimeelezwa pia swala la biashara ya muhogo. Bado.